Sisi kama wakazi wa Old Town tumepata hii lockdown na tumechukulia vigumu sana, lakini ndani ya hii lockdown kukawa na mazuri yake ambayo sasa hivi tumeyaona kutoka kwa serikali.
Naam. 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 Naam.
Area zote zimeachwa, but sisi ndo tumepewa priority.
Kabla ya hili janga la kafyu ilikuwa tukisema ya kwamba vijana wetu ni wavivu, vijana wetu hawapendi kazi, vijana wetu wamezoea kukaa katika maskan. Lakini alhamdulillah, kwa sababu ya janga hili imejitokeza wazi na kutuonesha sisi ya kuwa vijana wetu wanapenda kazi, wanapenda kujishughulisha.
Vijana wamejitokeza kwa wingi, ikiwa saa hizi mpaka sasa hii tumefikia twenda watoto 50.
Naam. Naam.
Twashukuru Mwenyezi Mungu. Tageti yao walituambia kwa kila station watoto wapatikane 200, na sasa bado ni saa 3 na watoto wamefika 50.
Naam.
Tuna tamaa na hoja kubwa kwa watoto watajitokeza.
Shida ilikuwa ni sisi bado hatujawashughulisha, lakini alhamdulillah, angalia hivi sasa namna walivyojitokeza, namna walivyojiandikisha katika kazi hii. Yote ni kuonesha kuwa tatizo ilikuwa ni sisi wenye kazi, ni sisi wenye majukumu, bado hatujawajukumisha. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa matunda ambayo tumeanza kuyaona kwa sababu ya huu mtihani tuliopata.
Je, hii kazi wewe wadhania kuwa itakuwa ni permanent au ni temporary mpaka itakapoisha mambo haya?
Okay, kulingana na serikali hii ilikuwa ni fursa imebuniwa kwa ajili ya kusaidia vijana katika jamii na hususan wale vijana ambao hawajiwezi katika maeneo ambayo yana matatizo.
Naam. Naam. Naam.
Na kulingana na serikali vile ilivyosema kuwa itabuni kazi kwa ajili ya vijana kwa ajili ya kutimiza Ruwaza 2030.
Naam. Naam.
So kuhusu hii kazi kuwa ni permanent au ni temporary, mpaka sasa hii hatujafahamu, ila tunajua kuwa hii ni fursa tumeipata na tuweze kuishika.
Naam. Naam. Ah.
Mpaka sasa walituambia ni kwa sababu ya hii lockdown ndio haya mazao yamekuja.
Naam.
Kwa hivyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuangalie mbele mbele na tutazidi kuyapigania watoto watukule kwa mwezi.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Lakini kwa sasa kwanza ni kibarua.
Inshallah.
Halikadhalika twawaomba wasimamizi wa kazi hizi, kama namna walivyotuletea kazi hizi kwa njia ya temporary, basi watuletee pia kazi nyingine ambazo zitakuwa ni permanent kwa watoto wetu, ili wapate kuendelea na kazi katika kipindi hiki ambacho kwamba ni cha taabu, na hata kipindi cha lockdown na curfew zitakapokufunguliwa, watoto wetu wawe watakuwa ni wenye kuendelea kuchapa kazi.
Na nawapa wenzangu nasaha, tusiwe ni wenye kukaa majumbani, tujitafutie makazi, hata kama ni kazi ya kufagia, yani kifupi kazi yoyote.
Tunajituma vijana ili tuweze kusaidia wazazi wetu wasipate shida ya kwenda mpaka markiti.
Naam.
Sasa sisi tunazungusha door to door, yani mlangoni mpaka mlangoni.
Door to door.
Sisi tuko vijana wengi sana.
Naam.
Sasa ningependa yani hao wote ambao wataangalia hii video na watasikiza ili waweze watusaidie, kwa sababu sisi hapa kama sasa tunazunguka hivi, ujue hii kesho tunataka kama pahali tufungue ili tuweze, kama tuna pahali kwetu kama pahali hivi tunafungua, watu wanakuja wananunua.
Naam. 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 Ndio. Ni makazi maalum, hiyo ni kibanda mwe mnaketi station yenu kama.
Makazi maalum, naam, permanent yani. Na kama mtu yani anatajitolea friji, freezer, ili yani tunauza mafruit kama unavyoona sasa, watermelon, machungwa, ili yani tuweze kufanya, jua pia kuna juice yake.
Ah, insha. Naam. Ndio. Ndio, ndio. Muweze kufanyikeza juisi zake.
Sasa naam, sasa tukifanya hii na tukifanya juice, sasa tutahitaji mafriji ili tuwekee makula yani.
Ndio. Inshallah.
Sasa inshallah mwenye uwezo yani ambaye ataona hii video, Mungu inshallah atambariki inshallah.
Hivi vyakula tumejisimamia wenyewe na pesa yetu wenyewe.
Na mwisho, napenda niwaambie wale viongozi ambao wameweza kuwaletea vijana wetu kazi, kama namna walivyojiandikisha vijana wetu katika kazi kama hizi, basi ikifika siku ya kazi wawe ni wenye kuchukuliwa, kwa sababu lao kama hawatochukuliwa, basi bila shaka tutakuwa tumewavunja moyo vijana wetu kama hawa, na mwisho wataishia katika maskani na wala hawatotuamini tena sisi wakati tutakapokuambia kuna mazuri fulani na mazuri fulani na mazuri fulani.